Usiku mmoja ndani ya nyumba yangu mpya, sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya kwanza tulisha pale ambapo mara baada ya yule sheikh kutoweka ghafla, nilifungua mlango na kukimbilia ndani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Niliingia ndani haraka haraka na kisha nikaufunga mlango huko nikiwa na hema kwa uoga sana. Nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa kabisa kwa sababu sikuwa nimetarajia kama ipo siku ningekuja kukutana na mauzauza kama yale. Nikiwa nimekaa kwenye kiti karibia na meza ya chakula, mara nikasikia mlango unagongwa, na tena ulikuwa unagongwa kwa nguvu mpaka nikastuka. Nani tena huyo? Nikawa najiuliza tu swali huko nikiwa nimeyatoa macho yangu kwa uoga sana. Taratibu nikanyanyuka huko nikiwa natetemeka miguu, lakini nikajikuta najipa moyo kutokana na hali ya mwanga wa jua ikiendelea kuwepo, licha kwamba ilikuwa inaelekea majira ya saa 1:15 jioni. Kwa hii mikoa ambayo iko magharibi mwa nchi, kidogo jua huwa linachelewa kuzama, kwa hivyo naweza ukakuta ni saa 1:30 jioni, lakini jua bado likawa linamulika kwa mbali, tofauti na mikoa ya mashariki, mfano Dar es Salaam, Pwani au hata Morogoro. Niliusogelea ule mlango na kisha nikashika kitasa na kufungua mlango, na nilipotupa jicho langu nje sikuweza kabisa kuona mtu yoyote. Nilikuwa siamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona. Ndipo nilipoamua kutoa kichwa changu na kuchungulia kila upande, lakini pia sikuweza kabisa kumwona mtu yoyote yule. Nikabaki tu najiuliza maswali mengi huku nikiwa nawaza ni kitu gani kinachotaka kunitokea. Niliamua kutaka kufunga mlango ili kusudi nirudi ndani, lakini nikajikuta nazuiwa na mkono wa mtu ambaye sikuwa namjua kabisa. Tena alikuwa ameushika mlango na kuzuia nisiweze kabisa kufungua. Nilishtuka kidogo, lakini nikaamua kujikaza na kurudi kusimama mlangoni. Ndipo nilipokutana na kijana mmoja aliyekuwa akionekana amechoka kidogo kimavazi. "Habari yako kiongozi?" Alinisalimia yule kijana. "Nzuri, ni kusaidie nini?" Nilimuuliza vile huku nikiwa na mshangao usoni. "Samahani sana ndugu yangu, wewe ndiye uliyenunua hii nyumba hapa?" "Ndio, ndo mimi." Nilipomjibu vile akabaki akiwa ananiangalia na kisha kaanza kuchungulia ndani ya nyumba. Alikuwa anaendelea tu kuithaminisha nyumba ile. "Nikuachie kiasi gani ili uweze kuniachia hii nyumba?" Akaniuliza swali kwa akiwa ananiangalia usoni. Sijakuelewa. Taratibu, utanielewa tu. Alizungumza vile huku akiwa ananisogelea usoni na macho akiwa ameyatoa pima. Nimesema kwamba nikupatie pesa kiasi gani ili kusudi unirudishie nyumba yangu. Safari alizungumza kwa sauti ya kuunguruma kidogo. Sikumjibu zaidi ya kubaki nikiwa namwangalia tu bila kuelewa kitu gani alichokuwa anamaanisha. Hujanielewa mpaka hapo bado? Akaniuliza swali, lakini sikuwa na jibu pia la kumpatia. Hii nyumba ni ya kwangu na haihitajiki mtu yoyote kuishi hapa bila ridhaa yetu. Na kuomba sana kijana, useme ni pesa ngapi ambayo nataka nikupatie uondoke katika nyumba hii, la sivyo itakugharimu sana maisha yako. Alifoka vile huku akiwa amenitolea macho yake kwa hasira, lakini cha ajabu alianza kubadilika na kuwa na sura ya yule jamaa aliyenijia kama mchungaji, na kisha akabadilika tena na kuwa mzee mwenye kutembea fimbo. "Ondoka kwenye hii nyumba kabla haijafika kesho kijana." Alizungumza vile na kisha akageuka na kunipatia mgongo huku akiwa anaondoka nyuma ya nyumba ile. Niliubamiza mlango kwa jazba na kisha haraka nikatoa simu yangu mfukoni nikaanza kumpigia Tutu. Shit. Kwa nini sasa? Nilikuwa najiuliza maswali huku nilikuwa nairusha simu kwenye sofa na kisha kukaa chini. Nikiwa bado nikiwa najiwazia pale chini, mara ghafla mlango uligongwa, na tena niliposhtuka na kutaka kuuliza, mara nikasikia sauti ya Tutu. Haraka haraka nikanyanyuka na kwenda mlangoni na kisha nikafungua mlango. "Pole sana ndugu yangu," Tutu alizungumza vile kwa akiwa anaonekana akiingia na mzee mmoja aliyeonekana amebeba mfuko wake mweusi uliofunikwa kaniki iliyokuwa imechakaa. Nilibaki nikiwa namshangaa Tutu sambamba na yule mzee aliyekuja naye, lakini kwa upande wao hawakuwa na muda na mimi. Walichokuwa wanafanya wao ni kuingia ndani tu. "Kijana wangu," akaniita yule mzee, lakini sikumjibu.
Nilisha tu kubana mlango huku nikiwa namgeukia na kupiga hatua taratibu kumsogelea alipokuwa amesimama pamoja na Tutu. Hii ni nyumba nzito sana kijana, na nashangaa sana kukuona uko salama kabisa bila shida yoyote mpaka sasa. Akaniuliza vile huku akiwa anafungua kaniki yake. Tutu na yule mzee walianza kuzunguka kila kona ya ile nyumba, na baada ya muda wakarejea na baadhi ya vyombo na kisha wakavimwaga mbele yangu. Nenda kavifukie hivi vyombo nje ya nyumba, alizungumza vile yule mzee huku akiwa ananipatia jembe. Nikalipokea lile jembe huku nikiwa navikusanya vile vyombo na kuviweka kwenye ndoo moja kuukuu, na kisha nikatoka nayo nje. Nilipofungua mlango tu nikahisi kitu kinapita kwa kasi cheusi mbele yangu, na nilipojaribu kuangalia kwa makini sana sikuweza kabisa kuona chochote. Nikapiga moyo konde na taratibu nikaanza kuhesabia hatua kuelekea nyuma ya nyumba, na nilipofika tu nikaitua ile chini. Sikutaka kupoteza muda, haraka haraka nikaanza kuchimba shimo huku nikiwa na wasiwasi mkubwa sana katika moyo wangu. Nilipoona shimo tayari linatosha, nikaamua kuchukua vile vyombo na kisha kuvimimina ndani ya lile shimo, na kisha nikaanza kuvifukia. Lakini nikiwa bado nafukia, mara nikahisi sauti ya kike ikiniita kutokea nyuma yangu. Nilisita kidogo na kisha nikageuka kupata kuona ni nani aliyekuwa ananiita, lakini sikuweza kabisa kuona mtu yoyote ule wala kitu chochote kile kilichokuwa kinaniita. Sikujali sana, nikaendelea kufukia mpaka nilipojiridhisha mwenyewe. Ndipo nilipoamua kuchukua jembe langu na kusudi nirudi ndani, lakini ile sauti ikaniita tena na tena. Sasa hivi ilikuwa ni sauti ya juu kidogo. Nilishtuka sana mara baada ya kusikia sauti ikiniita tena. Twalibu, wewe Twalibu. Mara baada ya kuona sijali, ilizidi kuita kwa ukali mpaka nilipogeuka na kukutana na paka mmoja mkubwa mweusi aliyekuwa akiniangalia kwa jicho baya sana. Niliogopa sana, lakini nikajikaza na kurudi ndani haraka haraka. Nilifunga mlango huku nikiwa na hema na kuegamia kwa kutumia mgongo, na wale wenzangu wakabaki wakiwa wananiangalia tu, huku yule mzee akiwa anacheka. Vizuri sana kijana wangu, sasa hapo habari imeshakwisha tayari. Cha kufanya ni kuoga hii dawa na kisha hii utaifunga mlangoni kwa ajili ya kuwazuia hao jamaa wanaokusumbua. Yule mzee alizungumza vile huku akiwa ananipatia baadhi ya dawa alizokuwa amezifunga kwenye vikaratasi vyeupe. Nilipokea dawa zile, nilikuwa namwangalia tu aliyekuwa amenipatia ishara ya kumwamini yule mzee. Ilikuwa ni kazi ndogo tu, wala usiwe na hofu kijana wangu, mpaka hapo imeshaisha tayari. Yule mzee alinihakikishia huku akiwa anafunga kaniki yake na kuweka begani mzigo wake. Aya mzee, sisi tunaondoka, ulale salama. Nadhani kesho asubuhi tuna pale pale kwa Sumri. Tutu alizungumza vile huku akiwa na tabasamu na kuongozana na yule mzee kutoka nje ya nyumba ile. Giza lilikuwa limeshaanza kutanda angani, na nilipoitazama saa yangu ya mkononi niligundua kwamba tayari ilikuwa imeshatimu saa 3:30 za usiku. Hali ya hewa ilikuwa inaonekana kuwa salama kabisa ndani ya ile nyumba, utadhani kana kwamba kulikuwa hakuna vituko mwanzo. Nilipata wasaa wa kuzungumza na mke wangu sambamba na binti yangu, na nikiwa naendelea kuzungumza mara nikasikia kama vyombo vimeanguka jikoni. Hebu subiri kwanza mke wangu, nilizungumza vile huko nikiwa nanyanyuka na kwenda jikoni na simu yangu ikiwa bado iko sikioni. Taratibu nikaanza kuchungulia, lakini nikashtushwa na panya waliokuwa wanakimbizana kutoka kwenye mfuko wa samaki niliokuwa nimenunua ile jioni nilipokwenda mjini. Nilishusha pumzi na kisha nikaanza kucheka peke yangu mpaka mke wangu akasikia na kuniuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinanichekesha. Amna kitu baby, basi nitakupigia baadaye, ngoja nikaoge kwanza. Nilizungumza vile huko nikiwa nakata simu yangu na kuitupia mezani na kuanza kupanda ngazi kwenda chumbani kwangu. Nikavua nguo zangu na kisha kuzitupia kitandani, na kisha haraka haraka nikachukua ile dawa niliyokuwa nimeagizwa nioge nayo na kuelekea bafuni. Nilipoingia bafuni nilikutana na ndoo, kisha nikafungua bomba huko nikiwa nafungua ile karatasi ya dawa na kuimwagia ndani ya ile ndoo iliyokuwa inajaa maji. Na baada ya kuja nikafunga bomba, nikaanza kujimwagia maji huko nikiwa na imani kwamba maji yale yatanisaidia. Nilipomaliza kujimwagia, nikaanza kufungua mlango ili nitoke nje, lakini nyuma yangu damu nyingi zilianza kutapakaa chini sakafuni bila ya mimi kujua. Nilipochukua taulo langu ili nijifute maji, ndipo nilipogundua kwamba nimetapakaa damu katika mwili wangu mzima. Niliogopa sana huko nikiwa naanza kutetemeka kwa hofu kubwa sana. Nilianza kujifuta zile damu haraka haraka huku kichwani nisijue kabisa ni ambacho kilikuwa kimetokea mpaka nikawa vile.
Kwa sababu kila ambapo nilipokuwa najichunguza kama naweza kuona jeraha lolote nililoumia, lakini sikufanikiwa kabisa kuona. Sasa hizi damu zitakuwa zimetokea wapi? Nilikuwa naendelea tu kujiuliza maswali bila kupata majibu. Nilipokuwa naendelea kujikagua mle chumbani, ndipo nikaanza kusikia tena ile sauti ya kike ikianza kuniita tena kwa sauti ya kubembeleza. Niliangaza kila kona ya kile chumba, lakini sikuweza kabisa kuona chochote zaidi ya kuta tu zikiwa zimetulia. Twalibu, Twalibu. Sauti ile ilikuwa inazidi tu kuniita mpaka nilipoamua kutoka nje ya kile chumba huku nikiwa mkononi nimeshika nguo zangu za kubadilisha. Nilifika mpaka varandani, ndipo nilipoanza kuvaa huku nikiwa na hema kama mwanariadha aliyetoka kukimbia mbio za mita 100. Nilipomaliza kuvaa nikachukua simu yangu mezani sambamba na funguo za gari yangu ili kusudi niondoke tu angalau nikalale hata kwenye nyumba za wageni kuliko kulala ndani ya ile nyumba iliyokuwa imejaa mauzauza. Nilijaribu sana kufungua mlango, lakini hakuweza kufunguka. Nilijitahidi sana na sana, lakini bado haukufunguka mpaka nikajikuta najawa na jaziba. Ina maana kwamba mlango utakuwa umejiloki ama? Nilikuwa najiuliza tu maswali kwa nilikuwa najaribu kuzungusha funguo kwenye kitasa, lakini bado mlango uligoma kabisa kufunguka. Nikaamua kukaa chini huku nikiwa nimekata tamaa kabisa ya kutoka salama mle ndani. Nilianza kuyakumbuka yale maneno kwamba natakiwa niondoke kabla ya kufika asubuhi. Nimekosa gani tena hii nakumbana nayo? Nilikuwa najisemea tu pale chini huku nikiwa najishika kichwa changu. Twalibu. Ile sauti ya kike ilikuwa inaendelea kuniita kwa hasira sana. Niliponyanyua kichwa changu, nilistaajabu sana mara baada ya kuona mtu wa ajabu akiwa anakuja kwa kasi mahali ambapo nilikuwa nimekaa. Alikuwa na sura mbaya huku akiwa na macho yaliyochongoka mbele, na alikuwa na macho makubwa mweusi kama vile amepakwa wanja. Mwili wake sikuweza kabisa kuona vizuri kwa sababu ulikuwa ni kama upepo ama moshi uliokuwa unaelekea hewani. Kabla hata hajanifikia, nikajikuta napoteza fahamu pale pale. Baada ya kukurupuka pale chini ambapo nilikuwa nimezimia kwa muda wa lisaa zima, nilianza kujihisi njaa tumboni huku nikiwa nimechoka sana. Yaani hata sielewi kabisa ya mambo yanatokea wapi. Nilikuwa najizungumzisha vile huku nikiwa nasimama na kwenda jikoni. Nilikamata sufuria moja na kisha nikaijaza maji na kuwasha jiko la gesi ili kusudi nipate kuchemsha chai. Sikuwa na chaguo lolote zaidi ya kuchemsha chai kwa sababu kile ndio chakula ambacho ningeweza kukipata ndani ya muda mfupi, na isitoshe kwamba nilikuwa na mikate niliyokuwa nimenunua mjini jioni ya siku ile. Nikiwa bado naendelea kuandaa chai, mara nikaanza kusikia sauti za watu wakizungumza nje ya nyumba. Tena walikuwa ni kama wanabishania kitu hivi. Nilishtuka kidogo na kisha nikasogea dirishani kuwasikiliza kwa umakini, lakini ghafla na wao kama walijua nilikuwa nawategea sikio, na wakanyamaza kuzungumza. Mara nikaanza kusikia kama watu wananyata, na wakati nilikuwa natafakari, mara nikaona vivuli vya wale watu vikipita dirishani. Ndipo niliposhtuka na kurudi mahali ambapo nilipokuwa nimesimama mwanzo. Kweli mauzauza. Nilikuwa najizungumzisha vile huko nilikuwa najaribu kupunguza moto jikoni, nikiwa naendelea bado na shughuli zangu. Ghafla sauti za watu wawili zilianza kuniita taratibu huku mlango ukiwa unagongwa. Sikutaka kabisa kujishughulisha na zile sauti. Cha zaidi nikaendelea tu kuandaa chai yangu na kujifanya kama sijasikia chochote. Zile sauti zilizidi kuita huku zikiwa zinaendelea kugonga mlango, na tena safari walikuwa wanaita kwa jazba, na mlango pia uligongwa nguvu bila mpangilio wowote. Ile hali ilianza kunisumbua sana mpaka nikashindwa kuvumilia. Nikajikuta natoka kwa hasira na kwenda mlangoni huku bado ukiwa unaendelea kugongwa vile vile. Niliufungua mlango kwa hasira sana, lakini sikufanikiwa kumwona mtu yoyote ule. Shenzi kweli. Nikajisemea vile huku nikiwa naangalia kwa makini sana kule nje. Niliufunga mlango kwa ghadhabu na kisha nikafunga na fungua na kurudi jikoni. Lakini kabla hata sijafika jikoni, mlango nao walifunguka kwa nguvu huku upepo mkali ukiingia ndani. Nilibaki tu nikiwa nashangaa kwa maana ilikuwa sio kawaida kabisa ile hali kutokea, kwa sababu mlango nilitoka kuufunga kwa funguo, alafu ufunguke kama mtu ameusukuma kutokea nje. Inawezekana kweli? Nikajikaza kiume na kwenda kufunga tena, na baada ya kumaliza nikarejea jikoni na kukuta chai yangu inachemka vizuri. Nilitoa jikoni na kuzima jiko huku nikiwa natafuta chupa ya chai na kisha kuimimina.
Baada ya dakika 5 tayari nikawa nimeshaandaa kila kitu mezani na kukaa tayari kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Nikaanza kunywa chai huku kichwani nilikuwa naendelea kutafakari mambo yaliyokuwa yananitokea ndani ya ile nyumba, na ilikuwa inakera sana, na muda ule ilikuwa inaelekea mida ya saa 5 za usiku. Nikiwa naendelea kunywa chai, ghafla nikahisi kama mtu amekatiza nyuma yangu kwa kasi ya ajabu sana, huku akiwa anacheka kicheko cha ajabu ajabu tu. Nilishtuka sana mpaka nikajikuta nageuka nyuma kwa kasi, lakini sikufanikiwa kabisa kuona mtu zaidi ya kusikia kile kicheko tu. Mara mapigo yangu ya moyo yakaanza kwenda mbio kama gari iliyokuwa imekata breki mteremkoni. Kumekucha tena. Nikajisemea vile huku taratibu nikiwa naendelea kuangaza kila kona ya nyumba, na nilipoona kwamba kuko shwari nikaamua kuendelea kunywa chai. Ile nainama tu ili nikate mkate. Ghafla nikahisi mtu kapita tena mbele yangu, na kama kawaida huku kile kicheko cha ajabu kikiwa kinamsindikiza vile vile. Niliogopa sana mpaka nilipoamua kusimama huku macho nikiwa nimeyatoa kama naweza nikaona chochote. Lakini wapi, ilikuwa ni kama mwanzo tu, hakuna kitu chochote ambacho niliweza kukiona. Hamu ya chai ikaniisha pale pale huku nikiwa najikuta nikitupa kile kipande cha mkate kilichokuwa mkononi mwangu. Kicheko kilikuwa kinazidi kusikika mle ndani, na mara hii kikawa kinasikika kwa sauti ya juu sana, na tena huko nikiwa nahisi upepo mwembamba ukipuliza katika mwili wangu. Nilianza kuhisi baridi la uoga katika mwili wangu kwa kile kicheko sasa kikiwa kama kinaongezeka, na tena mbaya zaidi safari hii kilikuwa kinatoka katika kila pembe ya nyumba hadi sasa kikaanza kuniumiza masikio. Nilikamata masikio yangu kwa viganja vya mikono yangu ili nisiweze kuzisikia zile sauti, lakini ikawa ni kama nacheza tu ama natwanga maji kwenye kinu. Sauti ziliendelea kunitesa mpaka pale nilipomuona yule kiumbe wa ajabu mwenye mwili kama upepo. Alikuwa ananijia mbele yangu, na safari alikuwa ananijia taratibu huku akiwa amenitolea macho. Japo Sumbawanga kulikuwa na hali ya baridi, lakini pale pale nikaanza kujihisi joto katika mwili wangu, huku kijasho chembamba kilichokuwa kimechanganyikana na uoga kikianza kunitoka. Nilibaki tu nimetumbua macho yangu nikiwa namwangalia yule kiumbe aliyekuwa anajongea kuja mbele yangu. Alikuwa anaelea tu hewani juu ya meza ya chakula. Twalibu Omar Kigoe akaniita huku akiwa anazidi kunisogelea nilipokuwa nimesimama. Sikuweza kumjibu. Cha zaidi nilibaki tu nikiwa natetemeka huku nikiwa naishiwa nguvu na nisijue kabisa nikimbilie wapi. Kijana jasiri uliyekubali kuingia kwenye matatizo yatakayokugharimu uhai wako, alizungumza vile huku akiwa anaanza kunizunguka nilipokuwa nimesimama. Alicheka sana na kisha akaja mbele yangu. Ni saa ngapi sasa? Akaniuliza swali kwa akiwa ananitoa jicho. Sikuweza bado kumjibu. Cha zaidi nilitupia tu jicho kwenye saa ya ukutani iliyokuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ishatimu saa 5:30 za usiku. Yule kiumbe na yeye akaiangalia ile saa na kisha akanirudia kwa kasi ya ajabu kwa sura iliyokuwa inatisha kama shetani. Ni saa 5:30 sasa, alizungumza vile kwa akiwa anaendelea kuelea taratibu hewani. Una masaa takriban 7 ya kuendelea kutetea uhai wako, na kama ukifanikiwa kufika asubuhi, yani ukifanikiwa kuliona jua la kesho, basi utahesabia kwamba umepona. Alizungumza vile huku akiwa ananitolea meno yake makali yaliyokuwa yamechunguka. Nilibaki tu nikiwa natetemeka, na hapo hapo nikapata akili ya kurudi nyuma taratibu, lakini nikawa kama nacheza tu kwa sababu yule kiumbe alikuwa anazidi kunisogelea. Twalibu akaniita tena kwa sauti nzito iliyokuwa inaunguruma huku ikiwa inasindikizwa kwa upepo uliofanya hadi pazia zianze kupepea madirishani, na kisha akaanza kunicheka na kunizunguka kwa kasi. Alipokuwa akinizunguka ndipo naye pia alipokuwa anazidi kubadilika na kuwa moshi mweusi ulioanza kutanda sakafuni. Nilianza kushangaa huku nikiwa nakodolea macho sakafu iliyokuwa haionekani kutokana na ule moshi mweusi uliotanda kila kona ya sakafu. Nilibaki kama zuzu nikiwa naendelea kushangaa ule moshi huku na wenyewe pia ukizidi kupanda hewani mpaka ukafanikiwa kunifunika na kujikuta sioni chochote mle ndani mpaka taa zikazimwa. Mungu wangu, naenda kuangamia mja wako. Nilizungumza tu vile kwa uoga huku nikiwa natetemeka nisijue kabisa ni wapi pa kuelekea. Nikiwa naendelea kushangaa ule moshi huku giza nalo likiwa limechukua nafasi yake mle ndani. Ndipo nilipoanza kusikia sauti za watu wengi wakizungumza mle ndani. Tena zilikuwa zinasindikizwa na kelele za vyombo sambamba na vijiko kuashiria kwamba walikuwa wanakula. Nilijaribu kupepesa macho yangu kama nitaweza kuona chochote, lakini nikashindwa kutokana na uwepo wa ule moshi mweusi. Hivi Ni ndoto ama? Nikawa najiuliza swali huku nikiwa naendelea kupepesa macho bila kufanikiwa. Taratibu ule moshi ukaanza kupotea hewani na kuanza kushuka chini na kufanya niweze kuona mandhari ya nyumba ile yakiwa imebadilika sana, huku watu wengi nisiowajua wakiwa wako mezani wakipata chakula cha jioni. Nilikuwa nashangaa tu kuona vile. Ina maana naota ama? Nilikuwa najiuliza vile huku nikiwa nawatumbulia macho wale watu, lakini wao wakawa hawana muda na mimi. Nikaanza kuona ule moshi mweusi ukijikusanya pale sakafuni na kuja hadi mbele yangu. Ndipo akatokea mwanamama mrembo mwenye gauni refu jeusi. Karibu sana kwenye chakula chetu cha usiku. Akanikaribisha kwa malingo huku akiwa na sauti tamu yenye kuvutia, lakini sikuweza kumuelewa kabisa kwa sababu nilibaki tu nimepigwa na butwa. Nilipokuwa naendelea kushangaa yale mandhari sambamba na wale watu, ndipo nilipofanikiwa kumuona yule jamaa aliyekuwa amenitokea kama mchungaji akishika glasi yake ya pombe. Alikuwa ananikonyeza huku akiwa ananinyanyua hewani. Kabla sijaendelea kushangaa sana, kuna mtu alikuja nyuma yangu na kisha kunisemesha. Hii ndiyo familia yetu inayoishi hapa. Na nilipogeuka kumwangalia yule mtu, nilikutana na yule mzee aliyekuwa amenijia mwanzo na fimbo yake. Tumekuleta hapa ili upate kujua na watu gani wanaoishi humu. Alizungumza vile huku akiwa ananiacha na kwenda kukaa mezani ili kujumuika na wanafamilia wenzake. Nilibaki nikiwa nashangaa, nikiwa najionea mapya, kwa sababu sikuwa nimeelewa kabisa namna gani yale mazingira yalikuwa yamefanyika mpaka mandhari ya ile nyumba yakabadilika na kuwa kama ile. Nilikuwa sielewi kabisa bado. Baada ya yule mzee kwenda kukaa, ndipo aliponigeukia na kuninyoshia ishara ya kwenda kukaa kwenye kiti kilichokuwa pembeni yake. Na mimi taratibu nikaanza kujiongea huku nikiwa naongozwa na hofu katika moyo wangu. Tena kisha nikakaa, lakini hakuna aliyekuwa anajishughulisha na mimi. Kila mmoja alikuwa busy tu kula pamoja na kunywa. Nilibaki nikiwa na washangaa huku nikiwa nashangaa kile chakula kilichokuwepo mbele yangu. Ndipo nilipoona yule mzee akinipatia ishara kwamba naweza kula tu wala nisiwe na wasiwasi. Nilikamata kijiko na kisha nikaanza kuchota ule wali wa nyama ya kuku uliokuwa umepikwa kwa ustadi wa hali ya juu sana, huku nikiwa natetemeka. Nilipokuwa napeleka kijiko mdomoni, mara watu wote wakaacha kufanya vile ambavyo walikuwa wanafanya na macho yao yote wakaelekezea kwangu. Niliogopa sana kwa sababu sura zao zilikuwa zinatisha balaa, na kila mmoja alikuwa anaanza kuachama mdomo wake uliokuwa una meno makali kama chui. Ghafla nikaanza kutetemeka huku nilikuwa nashindwa kupeleka kijiko mdomoni kwa sababu nilikuwa nahisi hata kijiko kizito kutokana na uoga ambao nilikuwa nao. Niliporudisha macho yangu kwenye sahani, nikajikuta nikiwa natupa kijiko pembeni na kusimama kwa kasi huku nikiwa napiga kelele. Nilichokuwa nimekiona mwanzo wakati nachota chakula kilikuwa ni tofauti kabisa na kile ambacho nilikuwa nakiona mara ya pili. Nilikutana na wadudu aina ya minyoo wakitembea tembea juu ya sahani sambamba na mende, na huku ile bakuli ya mchuzi wa kuku niliyokuwa nimekutana nayo mwanzo ilikuwa na mikojo iliyokuwa inatoa harufu kali sana sambamba na kinyesi cha binadamu ambacho mara ya kwanza nilikuwa naona kama ilikuwa ni nyama ya kuku. Wale watu wote wakasimama, walikuwa wananifuata nilipokuwa nimesimama. Tena walikuwa wananikodolea macho ya matamanio huku wakiwa wanaendelea kuachama midomo yao na denda zikiwadondoka chini. Nilibaki tu nikiwa natetemeka huku nikiwa naendelea kurudi nyuma mpaka nilipofika ukutani. Ee Mungu wangu, naomba uniokoe. Nikawa najisemea vile huku nikiwa nabaki kuwashangaa tu wale viumbe. Walifanikiwa kunizunguka na kisha kutaka kunishika, lakini mara ghafla nilikurupuka kutoka sakafuni mkuku mkuku. Ndoto gani tena? Nikajiuliza vile mara baada ya kugundua kwamba nilikuwa naota baada ya kupitiwa na usingizi mzito mara baada ya ule moshi mweusi kutanda pale ndani. Nikaamka na kujaribu kukagua katika kila kona ya nyumba, lakini sikupata kabisa kuona chochote, na pale pale akili ya kutoka nje ikanijia. Haraka haraka nikaanza kupiga hatua kufuata mlango ulipo, lakini kabla hata sijafanikiwa kuufikia nikajikuta napigwa kibao kitakatifu shavuni na kisha nikaelekea mpaka chini. Nilijishika shavu kwa maumivu makali sana huku nilikuwa najaribu kuangaza ile kusudi nipate kujua ni nani aliyekuwa amenipiga kofi, lakini sikuweza kabisa kufanikiwa. Nikanyanyuka na kutaka kwenda tena mlangoni, lakini nikapata kibao cha pili kilichonipeleka mpaka ukutani. Wewe ni nani? Nikajikuta nilikuwa nauliza swali kwa sauti kubwa iliyojaa hasira, na nilikuwa bado pale sakafuni na mkono wangu mmoja ulikuwa uko shavuni nikiwa nasikilizia tu maumivu.
Mara kukawa kimya huku zikiwa zinasikika tu kelele za wadudu sambamba na mbu. Nikatulia kwa umakini huku nikiwa nahisi kama kuna kitu kinanijia huku kikiwa kinafoka, tena kilikuwa kinatokea gorofani. Taratibu nilisimama, lakini nikajikuta nachezea vibao vikali vilivyonifanya nianze kukimbia huku na kule ndani ya ile nyumba. Nilikuwa najaribu sana kutafuta unafuu, lakini wapi, vibao vilikuwa vinaendelea kuniandama mpaka nikajikuta napoteza fahamu kabisa na kuanguka chini. Nilikuja kuzinduka mara baada ya nusu saa, na nilipoangalia saa ukutani nikagundua kwamba ndio kwanza ilikuwa ni saa 7 kasoro. Masaa mbona hayasogei? Nikajiuliza vile huku nikiwa najua fika itakapofika asubuhi na jua kuchomoza basi nitakuwa nimepona. Nilianza kujizoazoa taratibu huku nikiwa bado nayasikilizia yale maumivu ya yale makofi niliyokuwa nikitembezwa muda mchache uta. Nilinyanyuka huku nikiwa bado na wenge kichwani, na kabla hata sijakaa sawa sawa nikaanza kuona maajabu mengine pale varandani. Kila kitu kilichokuwepo pale varandani kilianza kupaa hewani taratibu na kuacha sakafu ikiwa tupu. Nikajikuta nikiwa nasahau maumivu ya vibao vyote ambavyo nilikuwa nimevipata. Nilikuwa nimetumbua macho kwenye vitu ambavyo vilikuwa hewani vinaelea. Nilijaribu kuangalia kila kona ya ile nyumba na hakuna hata kitu kimoja kilichokuwa kinasalimika zaidi ya kuwa hewani, na tena vilianza kugeuka chini juu, juu chini. Nilikuwa nashangaa sana. Bado nikiwa naendelea kushangaa yale maajabu, mara vyombo navyo jikoni vikaanza kuleta fujo kwa kupiga kelele kuashiria kwamba vilikuwa vinagongana. Nikashtushwa na zile sauti za vyombo kule jikoni, lakini nikashindwa kwenda kwa sababu nilikuwa nimepigwa na butwaa kwa ile mazingaombwe ambayo nilikuwa nayaona. Wakati bado nikiwa naendelea kushangaa yale maajabu ya vitu kuelea hewani huku vyombo bado vilikuwa vinapiga kelele, mara nikaanza kusikia sauti ya watu wakizungumza bila mpangilio, na tena wengine walikuwa wanaimba, wengine walikuwa wanagombana, na wengine hata sielewi walikuwa wanafanya kitu gani, kwa sababu zilikuwa ni sauti kali zilizokuwa zinasumbua ngome za masikio yangu. Niliogopa sana, maana zilikuwa ni sauti za watu wengi mno, na tena sauti nyingine zilikuwa zinaita jina langu kwa ukali mpaka nikahisi kero kichwani. Vyombo navyo vilikuwa vinaendelea kunyanyasa masikio yangu kwa zile kelele. Nilipoona sasa nimechoshwa, nikaanza kupiga kelele hata mimi mwenyewe. Kelele! Nilizungumza vile huku nikiwa nasimama kwa hasira na ujasiri mkubwa sana. Nilipomaliza kusema ile kauli, mara ghafla kukatulia. Sio vile vyombo wala zile kelele, vyote vilikuwa vimetulia na kukaa kimya. Nilipoangalia vile vitu ambavyo vilikuwa vinaelea hewani, na vyenyewe vikaanguka kwa kasi ya ajabu na kunifanya nistuke, kwa maana vilikuwa vimeshuka kwa kishindo kikubwa sana. Nyumba sasa ilikuwa imetulia na kukawa kimya, huku nikiwa nabakia na shangaa tu ule utulivu. Taratibu nikaanza kupiga hatua kuelekea mlangoni, lakini nikaanza kuhisi kama kuna watu wanatembea nyuma yangu. Nilisimama kwa hofu sana na kugeuka, lakini sikuona mtu yoyote. Na cha zaidi nikaanza kusikia watu wakinong'onezana karibu yangu, lakini sikuweza kabisa kuwaona. Nikiwa naendelea kusikiliza tu zile sauti za watu, mara nikaanza kusikia sauti za vicheko zilizokuwa zimeambatana na mungurumo wa radi sambamba na miale ya mwanga. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda.